Haleluya! Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Hii ni Kwaresma, tupo kwenye majira ya Kwaresma, tupo kwenye majira ya Kwaresma. Kwa hiyo tuimbe mafungu mawili, mwana kondoo wa Mungu unachinjwa msalabani. Mwana kondoo Haleluya! Naomba uketi tafadhali. Nami kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya uso wa Mungu nasimama mbele ya madhabahu yake kwa unyenyekevu mkubwa sana kumshukuru ambaye neema yake imekuwa juu yetu na akatupa kibali cha kuendelea kuwepo katika maisha haya mpaka sasa, na kipekee sana katika ibada ya jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikukaribishe wewe ambao umepata kibali cha kuhudhuria ibada hii, wewe uliyefika kwenye ibada hii na wale wanaonitazama kupitia vyombo vya habari na kunisikiliza. Niwakaribisheni nyote kwa pamoja tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Wapendwa watu wa Mungu, karibuni sana. Naomba Mungu akuhudumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amani, naomba tafadhali karibu. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tabia, unyenyekevu na utii ambayo iko ndani yako na utayari wako pia wa kufika, na tunaomba Mungu akutumie wiki hii yote kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hebu tumpokee mtumishi wa Mungu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Ongeza makofi mama nani, mbona unaniangalia tu? Mungu akubariki sana. Asante sana.
Mahali ni pazuri.
Tunaliinua jina lako na kulitukuza tena jina lako. Majira na nyakati hizi, e Bwana, na juma hili tunaliweka wakfu kwa ajili ya jina lako, na tunalitakasa na kulibariki kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, sema nasi kwa jioni hii ya leo, nasi tuko tayari. Masikio ya watoto wako ninayafungua na mioyo yao ikapate kulisikia neno lako. Amen. Amen. Kama una amani ya kufunga, hebu piga makofi. Hebu wanaosema tutafunga tupungiane. Uwe mwaminifu mpaka na mtu kutegwa kwa maneno ya kinywa. Haujaninyoshea mimi mkono, umempungia Mungu. Kwa hiyo jicho la Mungu linakutazama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kipengele cha kwanza tutakachokiangalia ni ndoto. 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 Na kipengele cha pili tutakachokiangalia ni nguvu za maagano. Nguvu za maagano. Nguvu za maagano ya kichawi na ushirikina. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na leo tunapoanza kuangalia ndoto, kuna vitu fulani vifupi tu tutaviangalia kwa siku ya leo kama msingi au utangulizi wa juma hili. Bwana asifiwe. Na kama nilivyosema kwamba leo tutaangalia sehemu ya pili ya ndoto. Kwanza unataka, hatuzungumzii au sitazungumzia ndoto kana kwamba yale malengo au maono ulionayo. Sitazungumzia hayo, sitazungumzia ile mipango ulionayo. Ndoto nitakazozizungumzia au Mungu atakazosema na sisi ni zile ambazo unaota ukiwa umelala. Zile ndoto unazoota ukiwa umelala, kwa sababu maono ni ndoto, malengo ni ndoto. Kwa hiyo mimi nitakachoangalia juma hili au kile Mungu alichonipa siku hizi ni zile ndoto ambazo unaota. Kwanza, ndoto ni nini? Ndoto ni nini? Limepewa jina ndoto hata kwenye Biblia, lakini kwa upana wake kwenye Biblia ya Habari Njema imeitwa mlango. Biblia ya Habari Njema wameandika mlango. Ndoto kama mlango, ndoto kama mlango, ndoto kama mlango ni mlango special aliyoweka Mungu kwa ajili au kwa lengo la kuzungumza na mwanadamu. Ndoto kama mlango, ndoto kama mlango umewekwa na Mungu kwa lengo maalum au kusudi maalum la Mungu kuzungumza na mwanadamu. Mungu kuzungumza na mwanadamu. Na Mungu anapozungumza na mwanadamu au anapozungumza na wewe katika ndoto, moja ya kitu anachotaka kukifanya, na ndio maana tunataka tufunge, ni wakati ule ambao mwili huu wa damu na nyama na akili zimeshanyamaza. Unapokuwa umelala usingizi, haujitambui, mwili huu hauna tena kazi, yaani huu mwili umeshakufa, kwa sababu usingizi ni nusu ya kufa. Kwa hiyo anasubiri ule muda huyu mtu ambaye mwili huu ambao anauhangaisha, hana utulivu na mimi, ameshalala, mwili umeshakufa huu, lakini ule mwili wa ndani bado uko hai. Ndio Mungu anazungumza na mwanadamu. Kwa hiyo wakati huo umelala, hujitambui. Na tulio wengi hapa tunajua muda tunaoingia kitandani, lakini hakuna anayejua muda anaolala. Ni wangapi wanaofahamu muda anaolala? Hakuna hata mmoja. Lakini wengi tunafahamu tunaingia kitandani saa ngapi.
Lakini kujua nalala saa ngapi, hakuna anayejua. Anayejua ni Mungu peke yake. Kwa hiyo huu mlango au huu mlango wa ndoto, Mungu anapita hapo kuzungumza na mwili wa ndani au utu wa ndani. Huu mwili wa nje, ule muda ambao haujitambui. Na ndio maana tunasema kwamba tunatakiwa wiki hii uwe huu mwili kwa ajili ya mwili wa ndani, kukagua vya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatumia muda ambao umelala, muda ambao akili haifanyi tena kazi, muda ambao hujitambui, ndio anakuja kuzungumza na mtu wa ndani, yule aliyeumbwa kwenye mwanzo. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Yule mtu aliyebeba sura na mfano wa Mungu ndiye Mungu anayezungumza naye. Tulio wengi tunasema kwamba mimi na sura na mfano wa Mungu. Sio mwili unaotazama hapo na sura na mfano wa Mungu, wala sio wa kwako ninaoangalia hapo, ila ule utu wa ndani ndio uliobeba sura na mfano wa Mungu, ambao ndio Mungu anaozungumza nao, ambao ndio uliobeba baraka za mwili huu wa damu na nyama. Nitakuja kumalizia somo lile la nguvu, ijue nguvu ulionayo ya ndani, ambayo nilizungumzia hapa siku ya Jumatatu moja tu ya mwaka huu. Kuja kupata tena neema wakati mwingine nitaifundisha. Kwa hiyo hii neema au hiyo nguvu haiko katika mwili huu wa damu na nyama, iko katika ule mwili wa ndani, utu wa ndani, ambao Mungu akitaka kuzungumza na wewe hazungumzi na wewe kwenye mwili huu, wala hazungumzi kwa kutumia masikio haya, kusikia kwa masikio haya. Anatumia ule utu wa ndani ambao umebeba sura yake na mfano wake. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo ni mlango anaotumia Mungu mwenyewe. Lakini cha ajabu ni kwamba huu mlango wa ndoto si Mungu tu anautumia, na adui anautumia. Adui anautumia. Kwa nini adui anautumia huu mlango? Ni kwa sababu anajua kabisa huyu mtu kama Mungu anaweza kapitisha vya kwake kwenye huu mlango, basi na mimi ninaweza nikapitisha vya kwangu ili kuua kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu. Na ndio maana tutaenda kuangalia huko mbele kwamba kuna watu ambao wamepita mahali au wako mahali sasa hivi, lakini kilichowapelekea kufika hapo walipo sasa hivi ni ndoto. Bwana asifiwe. Ndoto. Lakini kikubwa na tusichokijua tulio wengi, tumesahau, tunajiombea ulinzi, tunaomba Mungu tulinde, utufunike kwa damu yako, lakini tunasahau kuombea huu mlango wa ndoto, na matokeo yake tunauacha wazi. Mlango ukishakuwa wazi, mwizi anaweza kaingia na kutoka anavyotaka, kila kitu kinaweza kikaingia anavyotaka. Kwa hiyo usipomwombea huu mlango wa ndoto, ndio unazaa matokeo na madhara ambayo ulionayo leo. Bwana asifiwe. Nasema ni mlango kwa sababu, fungua pamoja nami Ayubu 33 mstari wa 14 na wa 15. Anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, na mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri, na kuyatia muhuri mafundisho yao, na kuyatia muhuri. Bwana asifiwe. Biblia inasema ndipo Mungu anazungumza na watu katika ndoto. Kwa hiyo huu mlango ni Mungu. Ukisoma hapa asema kwa kuwa Mungu hunena na mtu, hunena na watu wa muda gani? Awapo kitandani. Kwa hiyo Mungu anasubiri huyu mtu alale kwanza, asikulala tu, anapokuwa kwenye usingizi ndipo Mungu anatia muhuri, ananena na wewe. Kumbe utu wa ndani, mwili wa ndani unaongea, mwili wa ndani unaongea kama ambavyo huu mwili huu wa nje unaongea, kama ambavyo mimi ninaongea, na hata mwili wa ndani, utu wa ndani unaongea. Na ndio maana hata ninavyoongea hapa unanitazama, lakini unaongea. Bwana asifiwe. Ninaona mnanitazama Sikiliza, mdomo haufunguki, lakini ndani yako kuna kitu nakisema. Hicho kinachosema huko ndani ndio utu wa ndani, ndio mwili wa ndani ambao Mungu anasema nao. Huo unawaza sasa hivi, huo unawaza huo. Kwa mfano hicho unachokiongea hicho unachokiongea hakiendani na tunachokiongea hapa. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu huu mwili wa nje huu unasikiliza vya ulimwengu, lakini mwili wa rohoni, utu wa rohoni unasikiliza vya rohoni. Maadamu Mungu ni roho, na anasema kama yeye ni roho na wote wanaozungumza, kama anazungumzia ni roho na anazungumza vya rohoni, uwe na uhakika anazungumza na kilichoko rohoni. Tuko pamoja? Ni nini? Mungu anapozungumza na wewe ndani, kila anachozungumza na wewe hapo anasema anakitia muhuri masikioni, ina maana kinakaa, hakitoki. Sasa hiki tunachosikiliza hapa, kwa sababu unasikiliza kwa sikio hili la nje, lile sikio la ndani umelizuia, umetaka lisikilize vitu vingine, ndio maana hausikiki cha hapa, na unakisikia kwa sikio hili, hauliruhusu kukaingia kwenye sikio la ndani kusikiliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kama Mungu anaweza akazungumza na mtu anapokuwa amelala, adui naye anaweza akazungumza na mtu pia. Kama Mungu anaweza katia muhuri yale anayoyaongea, adui naye anaweza katia muhuri yale anayoyaongea. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuna ndoto za aina tatu. Kuna ndoto za aina tatu. Na hizi ndoto tutazichambua zote. Mungu anipe neema ya kufundisha kwa haraka haraka, ikibidi nitafika mahali nitahubiri ili tuelewe. Ndoto ya kwanza ni Mungu mwenyewe. Ndoto za kwanza ni Mungu mwenyewe. Ndoto zinazokuja kwa Mungu mwenyewe kusema na mtu. Mungu mwenyewe kusema na mtu. Na tutaangalia. Lakini ndoto ya pili ni ndoto zitokazo kwa shetani au adui. Ni ndoto zinazotoka kwa shetani au adui. Na aina ya tatu ni ndoto zinazotokana na shughuli nyingi za kila siku. Ni ndoto zinazotoka kutokana na shughuli nyingi za kila siku. Na ya nne ni aina ya chakula, aina ya vyakula unavyokula. Bwana asifiwe sana. Fungua Mhubiri 5:3, nami nisome kwa msaada wa Bwana. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya wapumbavu na sauti ya mpumbavu kwa ajili ya wingi wa maneno yake. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa ajili ya wingi wa maneno yake. Sasa hapa wale waongeaji sana wataelewa kwa nini nimewaambia Bwana kufunga, kuongea, kupunguza. Sio mimi, ni Biblia imesema hapa. Bwana asifiwe. Ni Biblia imesema kwamba unavyoongea sana, vile unavyoviongea vinaweza vikaja kujirudia usiku. Unaweza kuwa unafanya kazi nyingi sana, ukaja kuota usiku, ukafikiri labda nimelogwa, nimechukuliwa msukule, nikaenda kulimishwa, wala umejilimisha mwenyewe. Bwana asifiwe. Unaota sijui watu walikuwa wanakusema, sijui walikuwa wanafanyaje, kumbe ni wewe ulikuwa unasengenya watu. Bwana asifiwe. Unajua wambea wakati mwingine wanajisemaga na wewe wao wenyewe wanajisemaga. Kama unavokaa unamsema mtu, unamsema mtu, unamsema mtu, unamsema mtu, alafu yale unayoyasema yanajirekodi ndani yako wewe mwenyewe, alafu baadaye unapokuwa usingizini unaanza kuota vile vile, lakini nakuja kwa picha kwamba wewe ndio unasemwa, na unaonyeshwa kabisa mtu anayekusema ni nani, alafu unaanza kusema mtu fulani ananisema vibaya, nimeoteshwa kabisa, nimeota kabisa unanisema, kumbe ni wewe. Bwana asifiwe.
Sasa leo nataka tuangalie ndoto zitokazo kwa Mungu kwa hizi dakika chache, dakika 15 zisizopungua 15, tuangalie hizi ndoto inayotoka kwa Mungu. Ndoto inayotoka kwa Mungu. Unaijuaje ndoto inayotoka kwa Mungu? Lazima uzijue hizi ndoto. Kuota tu ndoto sio kitu, lakini kujua hii ndoto imetoka upande gani, ina nini, inalenga nini, inaashiria nini. Lazima ujue hivyo vitu, kwa sababu ndoto yoyote ile imebeba mambo matatu. Ndoto yoyote ile, iwe ni ya shetani, iwe ni ya Mungu, iwe ni ya kwako mwenyewe na shughuli nyingi, imebeba taarifa mambo matatu. Jambo la kwanza, inawe imebeba jambo au taarifa ya tukio linalokuja mbele yako. Jambo la pili, imebeba jambo linalotokea muda huo au lipo kwenye ulimwengu wa roho mwingine, lipo. Mungu akizungumza na wewe anakupa taarifa ya jambo ambalo linasukwa au linatengenezwa kwamba linatokea wakati huo. Mungu anakutahadharisha kwamba chukua hatua. Lakini lingine anakukumbusha kwamba kuna jambo lilishafanyika huko nyuma, kuna tukio lilishafanyika huko nyuma kwamba lilisababisha hapo ulipo sasa hivi. Kuna mahali upo. Kwa hiyo hii kilichosababisha kuwa hapo, au kuna tukio linaenda kutokea huko mbele na chanzo chake ni huku nyuma. Kwa Mungu hakuonyeshi kule mbele kwanza, anakuonyesha huku nyuma. Na anaweza akakuonyesha kwa njia nyingi. Anaweza kuonyesha watu waliokufa, anaweza akakuonyesha vitu vya kwako ulivyofanya huko nyuma, lakini anachotaka kukuonyesha sio huko ulikotoka, sio watu waliokufa, ni huku mbele. Tutaenda kuona huko mbele. Lakini nataka tuzungumze za habari ya ndoto ya Mungu. Mwanzo 31, Mwanzo 31 mstari ule wa 11. Asema, na malaika wa Mungu akanambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako uone mabeberu wote wanaopanda wanyama, wanamilia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Huyu ni Yakobo. Hapa niseme kidogo alafu nipite. Huyu ni Yakobo. Yakobo alikuwa ni mjomba wake na Labani. Labani alikuwa ni mfugaji. Labani alikuwa na kondoo, alikuwa na mbuzi. Yakobo akaenda kwake baada ya kugombana na Esau. Akaenda kwa Yakobo. Yakobo na alipokuwa pale, Yakobo alipoenda kwa Labani, Labani alikuwa ni mfugaji na alikuwa na kondoo. Na Yakobo alipofika pale akapewa kazi ili apate na kitu alikuwa anakitafuta pale, lakini ili akipate aliambiwa achunge, awe mtumwa kwa miaka 7. Na walikubaliana baada ya kutumika kila kitu pale, wakakubaliana kile walichokubaliana. Ukasome ukitaka kujua hapo, ukasome ile Mwanzo 1 mpaka mwisho, ukasome 31 yote. Hapa napita tu kwa sababu na mahali nataka tufike. Kwa hiyo Yakobo akadhulumiwa na Labani kwamba ameshafuga mazao yale mbuzi na ng'ombe wameshazaa, wale ambao Labani alimwambia wakizaliwa wa marakaraka na madoadoa ni watakuwa ni wakwako. Na Mungu na Labani akawa mwaminifu kutumika, na alipokuwa anatumika wale kondoo na mbuzi na ng'ombe wakaanza kuzaa jinsi ambavyo Labani walikubaliana na Yakobo. Lakini ilipofika mwisho wa siku, Labani sasa anatakiwa aondoke pamoja na utumwa aliotumikia. Alienda pale ili apate ile, akapata, alikuwa anamtaka mke, akapata, akatumika ile miaka 7 ili ampate mke, ikaisha. Sasa ili atumike apate tena wakubaliane, ikabidi sasa Yakobo ili apate vile vitu na aondoke kwa Labani, ilibidi kwanza aondoke na mifugo. Baada ya kutumika kule kote, akamwambia sasa, Yakobo, umeshatumika kwangu miaka mingi, niambie nikupe nini kitakacho kutosha mshahara wako.
Yakobo wakameshakubaliana, akamwambia mimi nitataka kondoo. Akamwambia kama unataka kondoo sawa, lakini
Subiri wazae wa aina fulani. Mungu alikuwa mwaminifu, akasimama na nadhiri aliyoiweka na Labani, na walipofika Labani akamdhulumu Yakobo. Sasa Yakobo alikuwa hili wala lile, ndio Mungu anakuja kumtokea hapa, anamwambia malaika mkuu akamwambia katika ndoto Yakobo akisema, mimi hapa, inua macho yako utazame yale mabeberu yaliyo madoadoa na marakaraka wanaopanda wanyama. Maanake nini? Yale ni mbegu ambazo zitakazozalisha wengine kama wale ambao ndio wa Yakobo aondoke nao. Lakini alipodhulumiwa, ndio pale Mungu anakuja kumwambia wewe shtuka. Aliongea naye katika ndoto, hakuongea naye kama alivyokuwa anaongea na Labani, aliongea naye kwa njia ya ndoto. Na kule kwenye ndoto ndio hapo sasa Yakobo akaanza kukumbuka, ni kweli tuliongea hiki na hiki na hiki. Ndio baada ya pale ndio mpaka tunakuja kupata habari kwamba Yakobo ameshatoka kwa Labani. Tatizo lilianzia hapa, ilikuwa huku, asingetoka kule, angeendelea kutumikia kule kama sio Mungu kusema naye kwa njia ya ndoto.
sasa usipokuwa na uelewa wa kujua kwamba hii ndoto kwa nini imekuja, Mungu anasema nini hapa, unaweza ukaanza kukemea. Kwa mfano hapa kama Yakobo asingekuwa na utulivu, angeanza kukemea. Na watu wengi ndivyo tulivyo, tunakemeaga ndoto. Sio kila ndoto ya kukemea. Mungu anazungumza na wewe, alafu anaanza kukemea, ninavunja, ninaharibu, ninabomoa. Unakwepesha muujiza wako. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Twende 37 Mwanzo hiyo hiyo. Tumwangalie mtu mwingine hapa. Nataka tuangalie tu watu wawili ili tuende kwa haraka, watu wawili. Wa kwanza tutamwangalia Yusufu. Tutamwangalia Yusufu. Mwanzo 37, wewe ukienda kusoma anzia mstari wa kwanza mpaka ule wa mwisho, lakini mimi nitasoma kwa kurukaruka ili kufupisha. Mwanzo 37 mstari wa 5 na kuendelea. Anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao akazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Na tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama mganda yenu ikaiangukia na kuinama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe tutakutumikia sisi na wewe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake, kwa maana maneno yake, kwa maana na kwa maneno yake. Bwana asifiwe. Hapa naweka tu msingi, nataka nikuonyeshe faida ya ndoto. Yusufu aliota tu ndoto, hakujua kinachoendelea, hakujua maana ile ndoto ni nini, akapuzia. Alieleza ndugu zake tu, lakini hakuchukulia maanani. Lakini ndugu zake wakalibeba kwa mzigo, wakamwambia haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sawa, kwa mwanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Tunayoweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi hakuna, na kama hauotagi, kama ukiona unalala hauoti, uje hapa tukuombee. Ina maana mlango wako wa ndoto umefungwa. Ukiona mtu anayelala haoti, ana matatizo kwenye ulimwengu wa roho. Kama Mungu anatumia mlango wa ndoto kusema na mtu, na ukiona hauoti, ina maana hata Mungu hazungumzi na wewe. Na hata mtu akizungumza na wewe, jua Mungu ameongea naye juu yako, akija kukwambia utakataa, kwa sababu mlango wako umefungwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndoto kama mlango, unaweza ukapitisha mema, unaweza ukapitisha mabaya. Cha ajabu ni kwamba tumekuwa tunaruhusu mabaya yanapita na yale mazuri tunayaacha. Tutaangalia hapa mbele. Twende kwenye Mwanzo hiyo hiyo 37. Mwanzo 41 mstari wa kwanza. Kasome mlango wote, lakini tasoma kwa kurukaruka. Mwanzo 41.
Mwanzo 41. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono wanapanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasi. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota tena, akaota ndoto mara ya pili. Na tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo. Kisha hayo masuke membamba saba yakayale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hebu sema, kumbe ni ndoto tu. Mstari wa 8. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kufasiri mambo hayo. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa lazima utafakari hicho kitu, lazima ujue hicho kitu. Angalia Yusufu aliyeuzwa kwa Waishmaeli. Mungu alisema na Yusufu kwa njia ya ndoto. Farao Mungu alisema naye kwa njia ya ndoto. Sasa angalia hapa Mungu alivyo mkubwa na mwaminifu, na angalia Mungu anapotumia huu mlango wa ndoto. Aliutumia kuzungumza na Yusufu kabla ya Farao. Alianza kuzungumza na Yusufu. Ikapita miaka, alafu baadaye kwa sababu walimsukuma ndugu zake, walimkataa. Kumbe walipomkataa, kuna mtu ameandaliwa kule mbele atakayefasiri ndoto ya Yusufu. Aliyefasiri ndoto ya Yusufu ni Farao. Kimaandiko, kwa maandiko kabisa, Yusufu ndoto yake haikutafsiriwa. Lakini nikirudi kimafunuo, aliyefasiri ndoto ya Yusufu ni Farao. Niulize kwa nini? Yusufu aliota ndoto ya kwamba kuna miganda ya ndugu zake inamwinamia, na ndugu zake wakamwambia inawezekanaje? Yusufu hakujua, lakini kitu kilichokuja kuonyesha uhalisia wa ile ndoto ya Yusufu ni Farao kuja kuota ndoto kwamba Farao ameota ndoto, na aliyefasiri ile ndoto ya Farao ni ndugu zake na Yusufu waliomkataa. Utanielewa tu. Utaniambia walitafsirije? Wasingemfukuza Yusufu, wasingemkataa Yusufu, Yusufu asingeenda gerezani, asingefika kwa Potifa. Usingekataliwa na watu fulani, Mungu akawa amekuandalia wengine, usingekuta hapo uliko sasa hivi. Kuna watu walikuchukia mahali, kuna watu walikukataa mahali, kuna mahali ulikuwepo, watu wakaanza kukusigasiga ukaondoka. Ulipoenda mahali ukakutana na watu wengine, ndio waliosababisha uko hapo ulipo sasa hivi. Kuna vitu ulivyo navyo sasa hivi, kuna watu walikunyanyasa na kitu fulani hivi. Kuna watu walikunyanyasa na kitu fulani hivi, lakini walipokunyanyasa wanakuambia nunua cha kwako. Bwana asifiwe. Ndoto za Mungu zilizobeba ujumbe wa Mungu zinaachilia mfadhaiko ndani yako, zinaachilia mfadhaiko ndani yako. Yusufu aliota ndoto Akakosa amani, akawaeleza ndugu zake. Tunakuja kumsoma tena Farao, naye aliota ndoto mara ya kwanza, mara ya pili, roho yake ikafadhaika. Yusufu alivyoota ile ndoto alitafuta msaada wa kutaka kujua ile ndoto. Farao akaota ndoto, akatafuta msaada ili ajue ile ndoto. Fungua Danieli mlango wa pili. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika. Angalia tena hiki kitu hapa. Nebukadreza naye aliota tena ndoto, alafu roho yake ikafadhaika. Maana ya mfadhaiko ni kwamba ni kukosa amani. Ukiona kuna ndoto umeziota alafu ukakosa amani ndani yako, huo ni mfadhaiko. Maana yake ile ndoto sio ya adui wala sio ya shetani. Tunapoenda sio ya shughuli nyingi. Tunapoenda huko mbele nitakuonyesha tofauti kati ya ndoto za mwili na za shetani na za kwako mwenyewe. Nitakuonyesha huko mbele. Angalia Nebukadreza tena huku anakuja kuota ndoto, alafu inaachilia mfadhaiko ndani yake, anakosa amani. Ameota mara ya kwanza na mara ya pili, akakosa amani ndani yake. Na kuna watu wengi mpaka leo hawana, wakikumbuka ile ndoto walioiota wanakosa amani. Shida sio moyo wako. Shida sio ile ndoto. Shida hujatafuta maana ya ile ndoto ni nini. Mstari wa pili, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi. Waganga na wachawi. Waganga na wachawi. Waganga nafikiri wanapata tenda kubwa sana kwenye ishu ya ndoto kuliko hata na Mungu. Na sijui, lakini kwa nini wanakimbilia kwa waganga? Ni kwa nini wanakimbilia kwa waganga? Kuna watu wengi ambao unakuta unafanya shughuli zako, unafanya kazi zako na mawazo yako, alafu ghafla kuna wazo linainuka ndani yako, unakosa amani. Sasa lile wazo lile ni ndoto, jiandike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Farao asingechukulia maanani ile ndoto, kuna watu wangekufa kwa njaa. Na kuna watu leo wamepatwa na matatizo makubwa kwa sababu ya kupuzia ndoto. Kuna watu wamepatwa na mabaya kwa sababu ya kupuzia ndoto. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninaombea ufahamu wangu na akili zangu, zile ndoto zote nilizowahi kuziota na nikazisahau, nipe kuzikumbuka, nipe kuzikumbuka. E Yesu, kuanzia leo ninape neema na nguvu ya kuombea mlango wangu wa ndoto. Amen. Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninajiombea mimi mwenyewe na nilivyo navyo vyote ninaviombea. Ninakataa kila hila za adui kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninafungua ufahamu wangu, ninafungua masikio yangu ya ndani yapate kusikia sauti yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.
Sana kwa ajili ya hiyo neema yako ambayo imetuwezesha kuifanya ibada hii kwa ajili ya jina lako. Asante kwa jinsi ambavyo umesema nasi mambo makubwa. Hakika tunakuona ukituvusha hatua moja mbele zaidi. Asante kwamba umefungua fahamu zetu, tumeendelea kuelewa, na tunakuomba Roho Mtakatifu aendelee kusema nasi, tujipatie ufahamu, lakini kipekee sana tujue yale yatupasayo kutenda ili tuweze kuendelea mbele. Naomba neno uliloliachilia madhabahuni mwako jioni ya leo na usiku huu, ee Mungu, Liendelee kusema nasi na kufanya njia pasipo na njia. Ninaomba ulinzi wa damu yako Yesu Kristo juu ya watoto wako hawa na baraka juu yao, nikiamini hayo ndiyo mapenzi yako. Nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunafunga kila mlango ambao shetani anautumia kwa namna moja au nyingine kutuletea masumbufu na kutuondoa kwenye mapenzi yako. Tunautamkia usiku wa leo damu yako Yesu Kristo, njia zetu tuziendeazo kurudi nyumbani, na kwa neema yako tunaomba utupe tena kesho muda na nafasi ya kukusikiliza wewe. Endelea kumtumia mtumishi wako sawasawa na mapenzi yako, aendelee kupungua, lakini Mungu upate kuonekana zaidi. Asante kwamba watoto wako tumefika madhabahuni mwako na hatukuja mikono mitupu. Tunaomba utukubali sisi na sadaka zetu, na kwa neema yako Mungu iwe sababu ya wewe kuendelea kutubariki, na asiwepo hata mmoja wetu atakayekosa chakula wala cha kunywa na cha kuendelea kukutumikia wewe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba utusikie na watu wote tuseme amen. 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 Pokea baraka ya Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Wewe ni mbarikiwa. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi.